Habari Tanzania, kwa jina naitwa Halima Kopwe, ni mshiriki namba 1 wa New Miss Tanzania 2018, nawakilisha mkoa wa Dodoma, kanda ya Kati. Mimi nimejiandaa vizuri kwa fainali ambayo inafanyika kesho Julius Nyerere International Convention Center kuanzia saa 2 mpaka sijui itakuwa ni saa ngapi, lakini naamini kwamba itakuwa ni show nzuri, kwa hiyo wewe mwenyewe hautachoka kuiangalia. Nimejiandaa vizuri kutokana na vitu vyote nilivyofundishwa kwenye kanda ya kati na naamini sitaangusha kanda yangu. Nimejifunza mambo mengi kwenye New Miss Tanzania, nimejifunza jinsi ya kuishi na warembo wenzangu, nimejifunza jinsi ya kuongea confidently mbele ya watu, nimejifunza jinsi ya kuwa mrembo na kujiamini, na naamini kwamba experience niliyopata kwenye New Miss Tanzania itanisaidia sana katika kusaidia jamii yangu. Strength yangu kwanza, naamini niko very confident na ninavyokuwa naongea na watu. Kwenye public speaking kwangu mimi sio kitu kigumu.
Habari Tanzania, naitwa Sharon Headlam, ni mshiriki namba 2 katika Miss Tanzania 2018, nawakilisha Mwanza kanda ya Ziwa. Mimi napenda kuambia kwamba naahidi mazuri, naomba muendelee kunisupport, mje mnishangilie, mzidi kunipa confidence zaidi. Mimi naamini kwamba sitoangusha, kwa naomba muendelee kunisupport, mkubali ninachokifanya, sitoangusha.
Habari Tanzania, kwa jina naitwa Osmunda Shadrack Mbeela na miaka 23, ni mshiriki wa New Miss Tanzania 2018 nawakilisha mkoa wa Pwani, kanda ya Mashariki. Kwa kweli kwa mashindano ya Miss Tanzania nimejiandaa vizuri sana. Sitowaangusha watu wangu na wawakilisha wa mkoa wa Pwani, pia hata kanda ya Mashariki, naahidi kwamba taji litarudi nyumbani. Nimejiandaa vizuri sana. Sifanani na mtu yoyote, naamini hivyo, najiamini. Hata kwenye kujibu maswali najua kujielezea vizuri sana. Kwa watakao kuwepo siku ya fainali wataona wenyewe.
Habari Tanzania, kwa jina naitwa Florida Venance, ni mshiriki wa New Miss Tanzania, namba yangu ya ushiriki ni namba 6, natokea mkoa wa Rukwa nikiwakilisha kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Kitu kikubwa ni kujiamini na kujua unafanya nini na kufanya vile vitu ambavyo vitapendeza katika jamii yako, kwa sababu tumeingia kambini ni muda mrefu na tulikuwa tuna walezi wetu, kwa hiyo wametulea, wanajua mtu una, yani kuna zile tabia tunakuta tumetofautiana. Kwa hiyo inabidi ufanye vile vitu ambavyo vinaweza vikapendeza jamii yako.
Habari, naitwa Sheila Rajab, nina miaka 20, ni mwakilishi wa kanda ya Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Oh, sorry, naomba nianze upya. Naitwa Sheila Rajab, nina miaka 20, ni mshiriki wa nambari 4 wa New Miss Tanzania 2018, nikiwakilisha wilaya ya Ilala, kanda ya Dar es Salaam. Kitu ambacho naweza kusema kinaweza kikanisaidia labda mimi kushinda ni utofauti, kwa sababu warembo wote tunatofautiana, kila mmoja ana kitu, yani ana kitu ambacho ni special cha kwake yeye, sio kwamba kila mtu anacho. Naamini kwa hivyo, na pia majaji na wao wana vitu vyao wanaangalia. Naweza nikawa nimewashinda wote au nikawa at least nina vile vichache ambavyo wao wanavihitaji. Kwa hiyo naweza nisiwe wa kwanza, naweza nikawa wa pili, wa tatu, wa nne au wa tano na kuendelea.
Habari, naitwa Zama Mashango, ni mshiriki namba 7 wa New Miss Tanzania mwaka 2018. Well, mimi nimetokea mkoa wa Dar es Salaam. Nimejipanga vizuri na mashindano, kwanza nimeshaandaa vitu vyangu, then I'm just doing my best kila ninachofundishwa, the rest namwachia Mungu. Kwanza, I believe that I deserve kuwa Miss Tanzania. Na features za kuwa ambassador that I can present myself kwa watu wengine as well as my country. Kwa hiyo I believe that nikiwa crowned as Miss Tanzania nitakuwa capable kuitangaza Tanzania yangu vizuri.
Naitwa Pili Matambile na umri wa miaka 23, ni mshiriki wa New Miss Tanzania 2018, nawakilisha mkoa wa Morogoro. Kwanza, katika warembo wote 20 hamna anayenifikia kwa uzuri. Mimi ni mzuri, mrefu, najiamini, hivyo. Kwa hiyo taji lazima nilichukue kwa sababu sioni kunifikia.
Kwa jina naitwa Nelly Kazikazi, ni mshiriki namba 9, nawakilisha Dar es Salaam Zone. Kusema ukweli nimejipanga vizuri kwa mashindano kutokana na kwamba tumekaa kambi 2 weeks, so I've learned a lot and I think I'm able to do a lot which will be different from the rest kwa sababu this is a big competition. Lakini pia I know that I have to pray a lot kwa sababu washiriki wote ni wazuri and we differ, everyone has her own unique things. So that's all I can say. I just need to pray. But my strength, well, my strength is my confidence, I guess. Yeah. Kusema ukweli bado sijaona mshiriki ananiogopesha. Labda nijiogope mimi mwenyewe. Lakini siwezi kusema ni mshiriki gani ananiogopesha kwa sababu up until now wote tuko sawa. We are all good.
Kila nayemuona ananiogopesha, kila nayemuona ananiogopesha. Kwa hiyo there's no one.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Gladness Benson, nina umri wa miaka 19, ni mshiriki namba 10, nawakilisha kanda ya Nyanda za Juu Kusini kutoka mkoa wa Mbeya. Kwenye mashindano ambayo ni siku ya kesho, nimejiandaa vizuri na warembo wote na warembo wenzangu pia tumejiandaa vizuri kwa sababu ni mimi naona kama ni shindano ambalo halijawahi kutokea.
Hi, naitwa Linda Samson kutoka kanda ya Dar es Salaam, ni mwakilishi pia kutoka wilaya ya Ilala. Competition ni kubwa, warembo ni wazuri, yani I wish mje muone leo, I mean kesho. Yeah, it's kesho. Natamani sana mje mfike pale kutuona sisi. Warembo ni wazuri sana na kila mmoja amejipanga, watoto wana akili, wanajielewa. Lakini nimejipanga vizuri sana kwa sababu najua kwamba hii ni competition na katika competition ni lazima tupambane. Kwa mimi binafsi nimejipanga, chochote kitakachotokea niko tayari, though ninatazamia kushinda, lakini whatever happens I'll be okay with it. Naomba tu msichana ambaye ni mzuri, mwenye vigezo na anayestahili ndo apewe taji la Miss Tanzania.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Amne Kubri Mkwanda, ni mshiriki wa New Miss Tanzania 2018. Namba yangu ya ushiriki ni namba 12. Natokea mkoa wa Morogoro, nawakilisha kanda ya Mashariki. Kwenye mashindano ya Miss Tanzania 2018 nimejiandaa vizuri. Kwanza, nina vigezo. Pili, nataka kufika mbali kimitindo na kuipa jina nchi yangu ya Tanzania.